Minski. Kiongozi wa kundi la wapiganaji mamluki wa Kirusi Wagner Yevgeny Prigozhin amekimbilia nchini Belarusi chini ya makubaliano yaliyosaidia kuzima uasi wake mwishoni mwa juma. Ndege inayodhaniwa kumbeba kiongozi huyo inadaiwa kuondoka katika mji wa Rostov mapema siku ya Jumanne na kutua nchini Belarus. Rais wa nchi hiyo Alexander Lukashenko amethibitisha taarifa hizo akisema Prigozhin tayari yupo nchini mwake. Nchi za jumuiya ya kujihami NATO za Ulaya Mashariki zimeonya kwamba hatua ya wapiganaji wa kundi la Wagner kuweka kambi nchini Belarus inaweza kusababisha ukosefu wa usalama wa kikanda. Lakini katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg ameweka wazi kwamba muungano huo uko tayari kujilinda dhidi ya kitisho chochote. Nazo mamlaka nchini Urusi zinaripotiwa pia kuifuta kesi ya jinai dhidi ya wapiganaji wa kundi la Wagner. Kramatorsk, Ukraine. Watu watatu wameuawa na zaidi ya 40 kujeruhiwa katika shambulio la roket la Urusi ambalo limepiga mgahawa mmoja katika mji wa Kramatorsk mashariki mwa Ukraine. Gavana wa mkoa wa Donetski Pavlo Kyrylenko alisema roketi mbili za Urusi zimeshambulia mji huo ambao awali ulikuwa na wakazi wapatao 150,000. Mji huo ni moja ya miji mikubwa ambayo bado iko chini ya udhibiti wa Ukraine katika eneo la mashariki linalozingirwa na Urusi. Urusi imekuwa ikiulenga mara kwa mara mji huo tangu uvamizi wake ulioanza mwezi Februari mwaka uliopita. Shambulio la kwenye kituo cha reli kwenye mji huo mwaka uliopita lilisababisha vifo vya watu 63. Urusi inakanusha kulenga maeneo ya kiraia katika kile inachokitaja kuwa operesheni maalumu ya kijeshi.
Maswali mengi bado yanaulizwa baada ya majeshi ya kamanda wa mamluki wa Urusi Yevgeny Prigozhin kurejea kambini baada ya kufanya uasi siku moja baada ya mapatano yaliyofikiwa kutokana na usuluhishi wa rais wa Belarus. Uasi ambao ulimalizika baada ya siku moja chini ya mkataba ulioandaliwa na rais wa Belarus unaonyesha jinsi utawala wa Putin ulivyobanwa. Uasi huo umeonyesha kwamba majeshi ya akiba ya Urusi yamenyauka kiasi kwamba yanakabiliwa na changamoto ya kuweza kupambana na hatari. Hayo amesema viongozi wa sasa na wa hapo awali wa nchini Ukraine. Aliyekuwa waziri wa ulinzi wa Ukraine kuanzia mwaka 2019 hadi mwaka 2020 amesema Urusi sasa haiwezi kuendelea na vita kwa uhakika. Ikiwa vita vitachukua muda mrefu, maana yake ni vifo vya askari zaidi na majeruhi wengi. Amesema kwa vikosi vya mamluki wa Wagner kuweza kuelekea Moscow bila ya kukinzwa njiani ni jambo la kushangaza. Waziri huyo wa ulinzi wa zamani nchini Ukraine amesema, na hapa namnukuu, walianza kujikusanya ili kuwazuia, na sisi tuliona na tuliweza kutambua kwamba hawakuwa na uwezo mkubwa, mwisho wa kumnukuu. Kwa mtazamo wake, Urusi haina nguvu nyingi mbali na kile ilichobakia nacho. Mashirika ya ujasusi ya Marekani yanauliza kwa nini majeshi ya Urusi hayakuwazuia mamluki. Badala yake, kiongozi wa waasi Prigozhin ameachiwa kwenda kwenye hifadhi nchini Belarus bila ya kukabiliwa na mashtaka. Hakuna habari zaidi zinazofahamika juu ya mapatano yaliyofikiwa kati ya Putin na Prigozhin. Kamanda huyo wa vikosi vya mamluki aliyewahi kuwa mpambe wa Putin ametoa kauli nyingi dhidi ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu. Prigozhin pia ameuliza juu ya sababu ya vita vya nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Dmytro Kuleba amesema udhaifu wa aina yoyote katika uongozi wa Urusi utakuwa na manufaa kwa Ukraine. Hata hivyo, maafisa nchini Ukraine wanasema Urusi bado ina nguvu na kwamba Urusi bado ina uwezo wa kuandikisha askari wengi. Ukraine inayoungwa mkono na nchi za Magharibi kwa sasa imo katika kipindi kigumu cha mapambano ya kuzikomboa sehemu zinazokaliwa na Urusi. Mpaka sasa majeshi ya Ukraine yameweza kuvikomboa vijiji kadhaa. Hata hivyo, Rais Volodymyr Zelensky amesema operesheni ya ukombozi inakwenda taratibu. Mwanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya amesema haoni iwapo uasi uliotokea utakuwa na maana yoyote kwenye uwanja wa mapambano.
Ni uchambuzi huyo kuhusu Prigozhin uliowasilishwa na Zainab Aziz. Njia ya Sweden kuelekea kupata wanachama wa jumuiya ya kujihami NATO Inabakia kutiwa munda na Uturuki na Hungary kabla ya mkutano wa kilele wa mwezi Julai mjini Vilnius. Katika mkutano huo, Sweden ina matumaini ya kujiunga na jirani yake Finland kuwa mwanachama kamili wa muungano huo wa kijeshi. Josephat Charo na maelezo zaidi.
Finland ambayo iliwasilisha ombi pamoja na Sweden ilijiunga na NATO mnamo Aprili mwaka huu, lakini Uturuki inaendelea kuizuia Sweden isipate uwanachama ikitaja sababu za kiusalama. Serikali ya mjini Ankara imeshasema Sweden sharti iyakandamize maandamano ya kuipinga Uturuki kabla kupata ridhaa ya kujiunga na jumuiya ya NATO. Pia inasema serikali ya mjini Stockholm haijatimiza ahadi zake za kuyashughulikia masuala muhimu nyeti yaliyoibuliwa kwenye mkutano wa mjini Madrid mwaka uliopita. Uturuki haijalegeza msimamo licha ya Sweden kutekeleza sheria mpya ya kupambana na ugaidi mwezi Juni, ambayo inaamini inatakiwa ifungue mlango kwa Sweden kuwa mwanachama wa NATO. Hungary imejiunga na Uturuki katika kuchelewesha mchakato wa kuridhia wanachama wa Sweden katika NATO, ambao sharti ukubaliwe na kupitishwa kwa kauli moja na wanachama wote. Sweden imeelekeza nguvu zake katika kutaka kujiunga na muungano wa NATO katika mkutano wa kilele utakaofanyika Julai 11 na 12, huku ikiwa na uungwaji mkono imara na mkubwa kutoka nchi nyingine wanachama wa NATO ikiwemo Marekani, na mazungumzo zaidi na Uturuki yakitarajiwa. Kumekuwa na dalili za wazi za kupatikana upenyo. Sweden imeikosoa Uturuki kwa ukiukaji wa haki za binadamu na viwango vya chini vya demokrasia, hatua ambayo imewakasirisha wanasiasa mjini Ankara. Uturuki inasema Sweden inawaficha wanachama wa makundi inayoyachukulia kuwa ya kigaidi, tuhuma ambazo Sweden inazikanusha, na imetaka warejeshwe Uturuki kama hatua moja kuelekea kuridhia wanachama wa Sweden katika NATO. Mahakama za Sweden zimezuia watu kadhaa wasirejeshwe nchini Uturuki. Maandamano yaliyofanywa nchini Sweden pia yameibua ghadhabu miongoni mwa viongozi wa Uturuki. Katika miezi ya hivi karibuni, maandamano ya mjini Stockholm yalishuhudia kikaragosi cha rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan kikitundikwa kwenye mlingoti wa taa za barabarani. Katika matukio mengine, waandamanaji walipeperusha bendera wakikiunga mkono chama cha wafanyakazi wa Kurdistan, Kurdistan Workers Party PKK, ambacho kinachukuliwa kama cha kigaidi na Uturuki na washirika wake nchi za Magharibi ikiwemo Sweden. Kwa upande wake, Hungary inasema Sweden imekuwa na msuguano mbaya na Hungary kwa miaka kadhaa. Imeghadhabishwa juu ya ukosoaji wa Sweden wa Waziri Mkuu Viktor Orban kutokana na hatua yake inayoonekana kuwa njama ya kufuta utawala wa sheria. Orban anakanusha madai hayo. Tofauti na Uturuki, Hungary haina orodha ndefu ya masharti, lakini inasema malalamiko yanahitaji kushughulikiwa kabla ikubali kuridhia Sweden kujiunga na jumuiya ya kujihamia NATO. Maafisa wa Sweden wanasema wameshangazwa na msimamo wa Hungary, na wachambuzi wamesema nchi hiyo huenda ikafuata mkondo wa Uturuki katika swala hilo.
Asante Josephat Charo.